Dozen Selection.
Ai, 7 Mna management mpya sasa hivi.
Yo.
Kajala nini?
Hatuna management, sema tumeongeza kiongozi pale.
Sikai. Ameongeza kiongozi.
Yes. Tumeongeza kiongozi mwingine ambaye ana kuna kitu anakiongeza. Kwanza package imeongezeka nyewe mwenyewe kwenye muziki mnene mmeona kabla msanii hajapanda tayari kwenye show, kwenye stage ni shangwe, au si ndio? Ya vitu vimeongezeka, vitu vimekuwa vingi.
Kwa kumbe pale Kajala naye ana kazi zake pale.
Yuko ni manager. Obviously msanii kama ana perform, manager wa msanii lazima awe on stage. Lakini sasa kwa sababu Kajala na kijiji chake akipanda tu ni shangwe kabla ya shangwe.
Wewe mwenyewe unafurahi.
Inabidi mtonyo uongezeke kidogo, maana package inakuwa ni kubwa.
Noma sana.
Yeah.
Lakini kwenye masuala ya kazi vipi? Yaani anafanyaje yani?
Yeah, iko poa. Siwezi kuizungumzia sana lakini ni kwamba mtu anaweza kumanage vizuri zile personal issues. Uvae hivi, tuamke sasa hivi tunaenda sehemu fulani, labda kuna vitu ambavyo mchopa labda au manager wengine wasingekuwa na access ya kwenda kumfuata chumbani kumwamsha, lakini yeye anaweza. Ama usifanye hiki public au usiseme hivi ama usizungumze hivi, kwa sababu wao wako karibu sana, ni rahisi hivyo vitu kuviendo. Nadhani vitu vingine labda naweza kawa sivijui pia, hata furaha ya msanii inaongezeka. Sehemu ya kuwa ya manager pia kumfahamu msanii anakuwa comfortable, anafurahi muda wote. Mkidondoka Iringa pale, hata mkisema mkae siku tatu, yani mtu yuko comfortable, haiwazi da. So ni sehemu ya management.
Na nyie mmependa pia Kajala kurudi.
Ni sawa, comfortability ya boss inafanya mtu aandike muziki mzuri. Yani
Seven mmependa.
yeah, we are happy.
Comfortability pia mimi nimekuelewa pia.
Yes, yeah, comfortability ya msanii akiwa ana furaha, akiamka hivi anakuwa na positive mind muda wote, anaanza kuandika ngoma kama fulani kama fulani na vitu vinakuwa sawa.
Yani
Alafu sasa hivi mama ndo anatoa mtonyo, ni kwa hiyo mama, si unajua mama ana huruma pia, so maokoto ni mengi.
Worldwide. Noma sana.
Yeah.
Sasa kama watu wamejipata.
unajua kwa nini nimekuuliza hilo swali? Kwa sababu unajua kuna management nyingine ambayo inakuwa ni mtu mwenye mahusiano akiwa ana manage, saa nyingine mapenzi yanakuwa mengi hata kazi hazifanyiki tena.
Yeah. Nadhani wale kidogo wako matured, wamekuwa kwenye industry, vitu vingi wanavijua. Wao wenyewe wanajua kwamba kwa sababu wako pamoja, mtonyo unaongea, wanajua wanataka kupeleka wapi, so lazima wahimizane kwa namna yoyote. Ni pale ambapo mnaweza mkawa kwenye mapenzi lakini interest zenu ni tofauti. Yaani mtu ana focus na wewe yani kuhusu muziki kwanza, anakuona mpaka anaona wivu kwa hiyo kwenda kwenye stage, anaona kama unapata bebes pale. So lakini hawa wanaenda pamoja na huyu manager show zenyewe anapokea mama. Sasa inakuwaje afelishe mchongo? Yeah, hawezi kufelisha mchongo, yeah.
Kumbe Kajala yuko serious eh?
Yeah, show anapokea mama pale.
Naona kuna serious kabisa unaendelea hapa.
Yeah.